Umetuambia kwamba makampuni ndio yanamiliki vitalu kulingana na walivyogawiwa na serikali na kulingana na sheria. Je, hivyo vitalu mnavyogawiwa kama makampuni, kuna vitalu ambavyo vinaachwa wazi bila kufanyiwa kazi na hayo makampuni, na vinapoachwa wazi hasara zake ni zipi?
Bwana Hagilwa, kwanza niseme kwamba vitalu vyote vinamilikiwa na serikali, ni mali ya serikali.
Aha, ya serikali.
Hakuna kampuni ambayo inamiliki, sio mali, sio milki, ila tunapewa kwa muda wa miaka 5, lakini sio miaka 5 hasa.
Ila ninyi mna
Unapewa mwaka wa kwanza, wanatathmini hiki kitalu umekitumia, umeilipia, umetimiza ile 40% utilization, yani utumiaji wa 40%. Sasa usipotumia ama ukivunja masharti, kile kitalu wanakunyang'anya. Kwa hiyo inarudi tena kwenye serikali, kwenye pool inakitangaza, wanampa mtu mwingine.
serikali
Hii ndiyo sheria ilivyo. Nilikuwa nimeshakwambia kwamba Watanzania wengi ambao waliingia kwenye biashara hii mwanzoni, wengi wameshindwa kwa kuwa katika mwaka aliochukua, huwezi kuanza biashara leo ukafanikiwa leo. Sasa usipotumia mwaka mmoja, serikali katika sheria iliyopo sasa hivi kama haitafanya mabadiliko, ikifika mwaka mmoja kama huja utilize wanakunyang'anya, ama wewe utoe pesa zako mfukoni ulipe. Na wewe umeingia kwenye biashara hii, sio wewe kuwa unailipa serikali. Umeingia biashara hii kusudi, na serikali haitakuwa inafaidika kuchukua pesa zako, manake serikali inataka uchumi ukue, sio kutoa kwa wananchi inaweka mfukoni.
ili ufanye biashara. Umesema kwamba watalii wengi wanatoka nje na wanakuja kwenye kuwa watalii wa uwindaji. Hawa watalii wengi wanaokuja wanatoka nchi zipi kwa wingi?
Kwanza niseme kwamba hawa wavunaji watalii hawa ni watu wenye pesa nyingi. Mtu maskini asahau kuwa mtalii kabisa.
Usiniambie.
Maanake nakwambia kila mtu ambaye anaanza safari anaanzia kwenye dola 50,000, 100,000, 200,000, nusu milioni. Maanake wengi wanakuja na familia zao, kwa hiyo airfare peke yake ni mahela kibao. Kwa hiyo nchi tajiri duniani ni ipi? Ni Marekani, na ndiko watalii wanakotoka kwa wingi.
Wanakotoka kwa wingi
Marekani, United States, kuna nchi zingine kama Mexico, alafu Brazil kidogo, lakini nchi zinazofuatia ni nchi za Ulaya, hasa Spain. Spain kuna matajiri wengi sana na wanapenda mambo ya uwindaji.
Spain kuwinda. Je, watalii wanaongezeka au hawaongezeki?
Utalii unaongezeka. Na unaongezeka kwa nini? Nchi nyingi zinazidi kutokutunza mazingira yao, kwa hiyo wanyama wanapungua kule. Alafu watu wengine wanazidi kutajirika. Wakitajirika wanataka kuja Tanzania. Hapa Tanzania ndio unaweza kupata collection ya wanyama walio wengi. Wengine wana wanyama species 2, 3, 4, lakini hapa Tanzania ni collection kubwa. Unasikia? Halafu na serikali yetu inazidi kukaribisha watalii kuja milango, alafu na kuna amani.
Na kufungua milango pia
Unajua Kongo kuna wanyama wengi, Sudani kuna wanyama, lakini nani anataka kwenda kuwinda Sudani?
hakuna amani.
Hata Somalia kama kungekuwa na wanyama, nani angekwenda huko?
Hata mimi siwezi.
Mozambique ndio competitor wetu kwa karibu, lakini unajua Mozambique ilikuwa na matatizo mengi. Kuna maeneo mengine ambayo yalikuwa ni ya wanyama pori, lakini mabomu bado yapo, wengine wanalipuliwa. Kwa hiyo ndio maana bado tuna command ni high value, low volume.
Low volume. Aha. Katika hao watalii wa uwindaji ambao wanakuja kwetu Tanzania, wanapendelea wanyama wapi? Kwamba mtalii akija akiwa kwenye kitalu chako akipata mnyama fulani ndio anaona kwamba utalii umekuwa mzuri,
Sisi kama tuna market Tanzania, tuna market wanyama wote, lakini ile jewel ya hapa ni simba.
mnyama ambaye mwenye thamani
Yule ni king of the jungle. Simba ndio wanamtamani, lakini na simba kwa kuwa anathamaniwa na wengi, serikali ikishirikiana na wadau na wadau wengine wa kimataifa tumekubaliana simba asipigwe, apigwe dume na awe ni mzee, na uzee wa simba unaanzia kwenye miaka 6.
na
Kwa hiyo simba wa miaka 6 anakuwa considered mzee kwa kuwa hawezi kuzaa, manake hawezi kumpata mwanamke, nguvu zinakuwa zimeshamuishia, vijana wameshamfukuza.
Zimekwisha.
Unasikia? Kwa hiyo simba. Alafu ukitoka simba chui, zile ambazo wanaita cats, chui. Alafu tembo, manake tembo wa hapa ukimpata ni yule mwenye meno makubwa. Sisi katika CITES, hiki ni shirika ambalo linaruhusu wanyama ambao wako kwenye hatarini ya kutoweka, wanatoa kota.
Hatari ya kutoweka.
Sisi tunapewa kota ya tembo 200. Lakini ninavyokumbuka tangu tuanze ile sheria, sisi Tanzania hatujaweza kutumia kota ya 200.
Ninyi wawindaji halali
Wawindaji wa halali sisi sana sana ni tembo 50 kwa mwaka. Tembo ni survivors. Kati ya wanyama ambao wanajua kusurvive ni tembo. Census imesema kwamba wamekufa wote, yani wameuawa sana mpaka kufikia 13,000 in Selous. Lakini unaweza kushangaa baada ya muda kama hao majangili wakitolewa, tembo watakuwa wengi.
wanafanyaje sasa?
Wanajificha.
Ina maana wanajua kusensi kwamba sasa maadui wetu wako wanajificha,
Si kama binadamu. Somalia si kuna vita? Wasomali wako wengi wako wapi? Wako Somalia?
wako nje ya Somalia,
Wako nje Somalia. Lakini vita ikiisha wanarudi.
wanarudi na shida
Sasa na wao wanaingia kwenye misitu mikubwa ambayo yani hata binadamu inakuwa ni vigumu kuingia, wanajificha.
kuingia.
Wanaangalia upepo utakuwaje.
Ukishatulia wanarudi.
Ukisha tulia wengine wanakuja.
Una ushauri gani kwa Watanzania na serikali kwa ujumla?
Ushauri kwa Watanzania ni kwamba mimi nasema hivi, huu uvunaji wa kitalii ni biashara kama biashara ilivyo. Tofauti ya biashara hii ni biashara ambayo imewalenga watu wenye pesa. Unajua, ukitaka kutandaza ama kuuza kitu, uende kwenye watu wenye uwezo. Sasa hii ni biashara ambayo inalenga watu wenye uwezo. Hata ikitokea hali ya uchumi ikiwa mbaya kule, hii biashara yetu effect yake ni kidogo sana. Ni maanake tunalenga watu wenye pesa, na inaingiza pesa nchini, inaingiza uhifadhi mkubwa, halafu inaingiza ajira, halafu inaingiza utaalamu wa jinsi ya kutunza mazingira na wanyama wetu. Wito kwa serikali ni kwamba waendelee kutupa sapoti, waboreshe sheria tulizonazo, wawatambue Watanzania kwamba mtoto akizaliwa hawezi kukimbia siku hiyo hiyo. Kuna stages ambazo anapaswa apitie mpaka aweze kukimbia. Atambue kwamba wageni nao ni muhimu, manake hakuna Mtanzania ambaye anakuja kuwinda hapa, ni wageni. Kwa hiyo tunataka wageni tusiwafukuze, tuwakaribishe, na wale wageni ambao waliko kwenye biashara hii watupe ujuzi tuweze kujifunza.